Sisi kama jamii ya Wakamba tumeungana kuomboleza kifo cha marehemu Raila Odinga. Kwa over three terms, over 15 years, Wakamba tumeshirikiana na Raila kupitia kwa Kalonzo Musyoka. Raila alipochukua mmoja wetu kama running mate, Ukambani imempatia karibu 80% of the votes. Mara ya pili akamchukua tena, Wakamba tukawapigia kura. Hata 2022, when our person, our kingpin was not the running mate, lakini akatuambia tupigie Raila, Ukambani bado tuliwapigia, bado tulimpigia. So sisi na Wakamba na Raila tumekuwa na very very good relationship, na ndio tunasikitika kuwa Raila ametuacha kwa wakati huu ambao sasa sisi kama jamii ya Wakamba tunaona kweli umefika wakati wetu. Na pia nataka niongee kwa machungu sana yale maneno matamshi, yale matamshi yamefanywa na gavana, na najua kila mtu katika nchi hii ya Kenya ameshtumu hayo matamshi, sababu in this count, in this time, those are not the words we expect from leaders. As a country tuna expect viongozi wetu wote wa preach uwiano, kuwa pamoja, sio mambo ya ukabila. Kwa hivyo as a community sisi tunashikana na jamii ya mwenda zake Right Honorable Raila Odinga, mtu ambaye tumeshirikiana naye sababu alisimamia haki. Na Wakamba tulijua kuwa sisi sababu tumenyanyaswa tunaweza tufanya kazi na mtu ambaye anajua shida ni nini. As we prepare for 2027, sasa tutataka kuona sisi kama jamii ile jamii ya Wajaluo ambayo tumeishika mkono kwa hiyo miaka yote, sasa ni wakati wetu tuwaombe kwa heshima washirikiane na sisi. Sasa tushirikiane na jamaa zetu Wagema, tushirikiane, tupatane sote, tuone vile tutabadilisha hii nchi yetu come to 2027. Tukishirikiana sisi na kazi zetu Wagema, tutakuwa group mzima, nguu kubwa. Sasa ndugu zetu ambao tumewashika hizo term zote, tukishirikiana nao pia tuungane pamoja, si serikali itakuwa ni yetu. Na naomba Wakamba wote pale mote pote mliko, tafadhali tuchukueni kura. I want to ask the governor, wale watu ambao wamebomolewa vibanda saa hii hapa, ambaye saa hii tunapoongea wako kwa barabara, utawafanya nini, governor? We want to appeal to His Excellency the President. Umepeana so many promises for the Ukambani people. What are you going to do as a government to compensate all those people whose structures have been destroyed because you are coming to Kitui? Kitui tuna umaskini. Watu wanapata kitu kidogo tu ya maisha. Hiyo kitu kidogo ikitolewa, una expect watu waishi vipi Ukambani? We are a poor people. We need all the support. So support sio ati kuficha umaskini wetu sababu president anakuja. Viongozi lazima waache president aone umaskini wetu ndio atusaidie, sio kuvunja zile vibanda zote ziko kwa barabara. Kwa jina naitwa Augustus Muli na mimi ndio party leader wa National Liberal Party, na pia mimi ni kiongozi wa clan hapa Ukambani. Juzi tumekuwa na sherehe kubwa sana ya Mashujaa Day Ukambani, sherehe ya sifa sana, na kumekuwa na mazungumzo mengi kuhusu hii sherehe. Kwanza ningependa kushukuru serikali kwa kufanya hiyo sherehe ifanyike Kitui. Kweli tumeona tumetengenezwa stadium, tuna airstrip inatengenezwa, wakati huo barabara zimetengenezwa. Kwa muda mwingi tumesema sisi kama Wakamba shida yetu ni viongozi wetu. Tuweza kuwa hatuna shida za serikali kuu, shida inaanza hapa kwetu. First problem, viongozi wa UDA ambao wako hapa Ukambani wamechukua hii function ambayo ni National Day, ambayo is funded by taxpayer, wameichukua kama function ya chama, function ya kureward members wa UDA. Let me teach them a lesson. National Day is not for political party like UDA. National Day, siku kama Mashujaa, ni ya wananchi wote. Sasa tumeona stadium imejaa pale. Hiyo stadium ilijaa nani? Ilijaa watu ambao Walipendekezwa tu na UDA. Viongozi wengine wote wa kisiasa kama sisi wa upinzani hatukuruhusiwa kuingia pale, hatukupatiwa card. Hiyo ni National Day aina gani? Kama kweli tunataka Kenya yetu iendelee, kama tunataka Ukambani iendelee, viongozi lazima wajue maana ya national ni nini. Hii mambo ya kukagua kusema oh, huyu ako upande huu, huyu ako upande huu, tutaendelea vipi kama Wakamba? Kile kimetuharibikia katika Ukambani yetu ni poor leadership. Viongozi ambao hawaelewi kabisa. Na tumeona kweli hawa viongozi hawaelewi. Juzi kuna watu wamesema Mheshimiwa Kalonzo hakufika katika hiyo Mashujaa Day. Nataka kuona ni nani alimtumia His Excellency Kalonzo Musyoka card. Nani alimwalika? Inaweza kuwa hakuna mtu alimwalika. Sasa kiongozi kama Kalonzo atakuja tu pale. Tumeona vile Mheshimiwa Kalonzo alipoenda Nyayo Stadium wakati wa Raila, alipewa nafasi ya kuongea. Sasa lazima tutambue viongozi wetu na lazima tuwapatie heshima. Katika hii Mashujaa Day ambayo imepita, viongozi wote wa upinzani, mimi nikiwemo, hatukupewa kadi tuingie, hatukuruhusiwa tuingie na watu wetu. Walikuwa wanakagua watu, waseme tu wale watu wanahusika na UDA ndio wanaingia pale. Hiyo ni siasa aina gani? Kama tutaendelea kama Wakamba, lazima tuheshimiane. Kuwa na tofauti za kisiasa haimaanishi tukuwe maadui. Difference in opinion haimaanishi ati hatuwezi kukaa pamoja tukaongea, hasa hasa kuhusu maendeleo ya Ukambani. Rais akiingia katika hii mambo ya Mashujaa Day, viongozi wetu badala ya kuita watu tushirikiane sote tukae pamoja, eti viongozi wetu wanaenda kuvunja vibanda za wafanyikazi. Tunapoongea saa hii vibanda zimevunjwa kwa barabara, wale ambao walikuwa wanapata pesa kila siku saa hii wanalia. Tunapoongea saa hii watu wanaandamana Kitui Town sababu the means of livelihood have been destroyed. President anakuja siku moja na in that day unaharibu maisha ya watu zaidi ya 1000. I want to ask the governor, wale watu ambao wamebomolewa vibanda saa hii hapa, ambaye saa hii tunapoongea wako kwa barabara, utawafanya nini governor? We want to appeal to His Excellency the President. Umepeana so many promises for the Ukambani people. What are you going to do as a government to compensate all those people whose structures have been destroyed because you are coming to Kitui? Kitui tuna umaskini. Watu wanapata kitu kidogo tu ya maisha. Hiyo kitu kidogo ikitolewa, una expect watu waishi vipi Ukambani? We are a poor people. We need all the support. So support sio ati kuficha umaskini wetu sababu president anakuja. Viongozi lazima waache president aone umaskini wetu ndio atusaidie, sio kuvunja zile vibanda zote ziko kwa barabara. Wale viongozi wa UDA ambao waliona National Mashujaa Day ni siku ya chama, ya kukampeni ya chama, na walaani sana. This was an opportunity for the community to have a good time, to remember our heroes. It's an event for everybody in this country and a special moment for Ukambani, not for the UDA party. So I want to condemn the UDA leadership in Ukambani for segregating people, for segregating leaders, and not allowing them and their followers to participate in Mashujaa Day. Kila mtu Kenya akiona anaona sherehe nzuri, lakini watu wa Kitui ndio wanalia kwa ndani. Wanasema hii ni sheria aina gani? Hii ni nchi aina gani? Hii ni serikali aina gani ya ubaguzi? Hatutaki ubaguzi katika Kitui yetu. Tunaishi kwa amani. Sisi ni watu wa amani. Sisi tunapenda serikali itufanyie kazi kama Wakamba, tuendelee kimaisha. Lakini wale wanaleta mgawanyiko wakisema ati huyu ni wa upinzani, akae kando rais akikuja. How will the president get our opinion, our views as citizens of this country? President amesema atarudi in 2 weeks. Kwa hivyo sisi kama chama tunataka kuona president akikuja atakutana na nani? Rais anataka kukutana na watu kama hawa, hawa wenye nchi ambao wanaumia, wako na shida zao, wanataka kumwambia. President hataki kufichwa. We do not need to hide our secrets Our debt, our poverty from the president. We are poor people. Let the president see that and he sees what can he do for these poor people. Lakini sio ati president anakuja vibanda zote zibomolewe. Watu wanabaki kwa shida, watu wanabaki wakilia. So as we wait for the president coming in 2 weeks, kwanza nataka serikali ya Governor Malombe iregeshe hizo vibanda za wafanyikazi, iwatafute namna ambao watapata kitu ya kukula kila siku. Sai thousands, hundreds of people are on the street with nothing, with no food on the table. What kind of government is this? Tunataka serikali ambayo inajali wananchi wake. Sio ati serikali ikikuja nyote mnawekwa kando. Yule hana kitu anawekwa kando asionekane uchi wake. The government has let us down. Government haijatuletea maendeleo. Governor hajatuletea maendeleo. Kwa hivyo aache kuficha. Kama haja kutusaidia huo muda wote, aache kuficha. Wache kila mtu aone ile kazi hajafanya. Na that is what we are claiming as opposition politics in this county. Tunataka kila mtu afanye kazi yake. Wananchi wanalia, wananchi wa Ukambani wana shida sababu viongozi wetu hawatujali kabisa. Viongozi wetu wanataka tu kujaza mifuko yao. And then when the president comes, wanataka kuonyesha, oh, Kitui is beautiful, Kitui hakuna shida, watu wameshiba. Mmeshiba nyinyi? Mna kazi nyinyi? Mna pesa nyinyi? Wacha serikali ijue watu wana shida, ndio ijue itawasaidia vipi. Lakini kuficha uchi hatutaki. Sisi kama jamii ya Wakamba, tumeungana kuomboleza kifo cha marehemu Raila Odinga. Kwa over three terms, over 15 years, Wakamba tumeshirikiana na Raila kupitia kwa Kalonzo Musyoka. Raila alipochukua mmoja wetu kama running mate, Ukambani imempatia karibu 80% of the votes. Mara ya pili akamchukua tena, Wakamba tukawapigia kura. Hata 2022 when our person, our kingpin was not the running mate, lakini akatuambia tupigie Raila, Ukambani bado tuliwapigia, bado tulimpigia. So sisi na Wakamba na Raila tumekuwa na very very good relationship. Na ndio tunasikitika kuwa Raila ametuacha kwa wakati huu ambao sasa sisi kama jamii ya Wakamba tunaona kweli umefika wakati wetu. Na pia nataka niongee kwa machungu sana yale maneno matamshi, yale matamshi yamefanywa na gavana. Na najua kila mtu katika nchi hii ya Kenya ameshtumu hayo matamshi, sababu in this time those are not the words we expect from leaders. As a country tuna expect viongozi wetu wote wa preach uwiano, kuwa pamoja, sio mambo ya ukabila. Kwa hivyo as a community sisi tunashikana na jamii ya mwenda zake Right Honorable Raila Odinga, mtu ambaye tumeshirikiana naye sababu alisimamia haki. Na Wakamba tulijua kuwa sisi sababu tumenyanyaswa tunaweza tufanya kazi na mtu ambaye anajua shida ni nini. As we prepare for 2027, sasa tutataka kuona sisi kama jamii ile jamii ya Wajaluo ambayo tumeishika mkono kwa hiyo miaka yote, sasa ni wakati wetu tuwaombe kwa heshima washirikiane na sisi. Sasa tushirikiane na jamaa zetu Wagema, tushirikiane, tupatane sote, tuone vile tutabadilisha hii nchi yetu come to 2027. Tukishirikiana sisi na kazi zetu Wagema, tutakuwa group mzima, nguvu kubwa. Sasa ndugu zetu ambao tumewashika hizo term zote, tukishirikiana nao pia tuungane pamoja, si serikali itakuwa ni yetu. Na naomba Wakamba wote pahali mote pote mliko, tafadhali tuchukueni kura. Kura tu ndio itatusaidia. Kura ndio itatusaidia 2027 tukisimama kidete kama Wakamba. Tuombe jamii zingine zitushike mkono ili 2027 hakuna Mkamba anafaa kuwa kwa shida. Wakamba tutokana na shida, tuishi kama Wakenya wengine, tujisimamie kama wananchi wengine. Asanteni sana.